Kutumaini sina. Hello, hello watu wangu, karibuni tena katika channel hii. Leo hii nimeweza kuja mpaka hapa, maana yuko dada mwenye ameweza kuniambia nikuje nimsaidie mzee wake, yuko sehemu hii. So watu wangu, acheni twende tuweze kumuona. Karibuni tena watu wangu, leo hii nimeweza kuletwa mpaka sehemu hii, maana yupo dada mwenye aliweza kunipigia na akaniambia kwamba anataka nikuje nimsaidie mzee wake, maana amekuwa mgonjwa kwa siku mingi na msichana huyo yupo sehemu za nje. So tumeweza kufika na tunataka tutembee moja kwa moja, maana alitupea ruhusa ya kuweka kwa mtandao, maana sio kila mtu mwenye anakubali. Nashukuru sana na tumeweza kufika, maana ni kama ni hapa tumeweza kuelekezwa. So watu wangu nifuateni. Director, chukua vizuri. Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Hey. Ini sina ila damu yake Bwana. Odi, habari yako? Sisi ni wageni wenu.
Eh.
Hapa ndo kwa mzee wa anaitwa nani, hata nimemsahau jina yake. Samuel.
Eh, ndio hapa.
Oh, ako ndani.
Ako ndani anapumzika.
Okay. Naweza kumuona ama?
Unaweza kumuona.
Odi. Mzee ako wapi?
Ako ndani.
Ni mgonjwa.
Mm.
Amekaa hivyo sana. Sijui naweza kumuona. Odi mzee. Yes. Asante. Nimeweza kufika. Mimi ni mtumishi wa Mungu na niliweza kupigiwa simu na msichana wako mwenye ako sehemu za nje anafanya kazi. Yeye ndo ameweza kuniambia, director utaweza kuingia ndani. Ameweza kuniambia nikuje nikusaidie, maana amepokea simu ya kwamba wewe ni mgonjwa. Shida ni nini mzee? Naweza chukua kitu nikalie? Naweza kalia wapi? Wa. Pole sana mzee. Sasa mzee, utaweza tu kunieleza kiufupi. Huyu ni director wangu, huwa tunachukua videos naweka kwa mtandao ili watu waweze kuona kazi ya Mungu na kazi yenye tunafanya. Ndio. Sasa ningeweza tu tafadhali utupatie story kidogo. Acha nikuwekee hii ya sauti. Pole pole. Taweza kukuwekea hii hapa mzee, sijui kama utakubali. Sawa. Karibu. Habari mama?
Nzuri.
Salama. Ndio.
Salama.
Nimeweza kupigiwa simu na msichana wenu na yeye ndio ameweza kunielekeza hapa nifike hapa, maana amesema babake ni mgonjwa sana.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa sijui mnaweza kunipa maelekezo kwa naona mzee ni mgonjwa, kuongea imemshinda.
Huyu mzee ni jirani wangu, ni jirani wangu wa karibu.
Naam. Ndio.
Na anakuanga na shida ya mguu. Sasa mimi ndo nakuja kumshughulikia yako afya yake, hata mkimwangalia mnaona jinsi alivyo.
Ndio. Kweli.
Ni mtu anafanya huruma hapa na amebaki alipako peke yake.
Shida ni mguu.
Shida ni mguu, hatembei na tena aliumia. Mm.
Mzee umeshindwa kabisa kutembea.
Siwezi.
Wa, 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 wa.
Siwezi.
Sasa Usijali. Director, utapita hivi kidogo, maana nataka watu waweze kuona kazi ya mtume wa ajabu. Mzee, usikuwe na wasiwasi, maana vile nimefika hivi utaweza kupona na utaamka na utatembea. Siwezi taka ukuwe na wasiwasi. Sisi ni watu wa Mungu na tutaweza kukusaidia. Mama, ningependa songe hivi tuweze kuombea mzee.
Na
Ndio.
karibu sana. Mzee ameumia hapa kwa muda sana.
Amekaa kwa muda gani?
Amekaa kwa muda karibu kama miaka karibu 3-4 hivi. Na hata pia mi vile niko hapa, pia mi niko na shida zangu.
Naam.
Ninaomba vile mmefika, ni kama Mungu amekuwa na sababu kuwaleta.
Ndio. Amen.
Pia mi kwa boma yangu sina amani sana.
Ndio. Naam.
Watoto wangu wako na shida, karibu wawili wamekaa chini wasomi.
Ndio. Ndio.
Sasa naomba kupita kwenu. Mungu amefanya kisudi, yani mkono wake ionekane katika hii area.
Naam.
Sasa pia mi naomba usaidizi huko kwangu, nanyeshewa hata na mvua mahali penye ninapika, nanyeshewa, watoto pia wawili hawasomi.
Kweli.
Sasa naomba usaidizi kupitia kwenu.
Sasa mama, si tutawasaidia. Wacha kwanza tuone mgonjwa hali yake, 'cause hali kama hii si nzuri.
Ni sawa. Ni sawa.
Tuweze kusaidia mzee aweze kuamka.
Asante.
Mzee, utapona. Nataka tukuweka katika maombi na tuweze kuamini sote na tuombe ili Mwenyezi Mungu aliye juu aweze kutenda miujiza yake. Ni asante Bwana kwa siku hii ya leo. Baba, shukisha uponyaji ndani yako kupitia mtume wa ajabu na nguvu zote zenye ziko ndani yetu. Baba, leta uponyaji katika nyumba hii. Baba, leta ufunguo katika nyumba hii, mzee huyu aweze kuamuka na kutembea. Baba, kila nguvu za giza tunaweza kuvunja katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ndio mkuu na wewe ndio mfalme. Baba, kupitia kwako, kupitia mafuta Baba, tutaweza kumpaka Baba, na tunaomba ya kwamba utusaidie mzee aweze kupona kipitia mafuta ya anointing oil. Na Mwenyezi Mungu tunakuomba utusaidie mzee huyu atakapoamuka hapa na kupona, tutaweza kutoa shukrani na utukufu ni kwako Mwenyezi Mungu. Kupitia mguu huu Baba, tunaomba uweze kupona na mzee aweze kuamka. Mzee, nitakuletea mafuta ya mtume, nitakupaka mguu na muda si mrefu utajisikia nafuu. Maana msichana aliniambia umeweza kulala hivi kwa miaka, lakini unajisikiaje leo ukiwa unaweza kuamuka?
Naweza kufurahi sana.
Unaweza kufurahi. Sasa leo utaamuka. Wacha niende nilete mafuta ya mtume wa ajabu tuweze kusaidia mzee. Hii ni mafuta ya mtume wa ajabu, kuna nguvu, na msichana wako amesema tuweze kuja tukusaidie uweze kupona na uweze kuamuka. Na nitakapo kupaka mafuta hii nimeweza kukuombea na kukutakasa, utaamuka. Uko na imani?
Niko na amani.
Unajua imani yako ndo itakuokoa.
Ni sawa.
Maana ukiamini ya kwamba Mungu atakuponya, Mungu atakuponya mzee.
Sawa.
Sawa. Amen. Paka mafuta ya mtume wa ajabu. Watu wangu muweze kujionea.
Tunaona Mungu atende miujiza.
Naam. Sasa mzee, nataka tuweze kukuponya uweze kuamuka. Director, chukua vizuri kabisa. Haya, ni sawa. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, ufalme na utukufu ni wako. Baba, tunakuomba uweze kusaidia mguu huu uweze kuamka, uweze kuleta uponyaji katika mwili hii, uweze kuleta nguvu katika mwili hii. Visirani tunaondoa, mashetani tunaondoa, nguvu za uchawi na giza tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, yeyote aliyeweza kumweka hivi tunamkemea apate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Wache uponyaji iwe ndani yako. Ni kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wa maisha yetu tunaomba na kuamka. Mzee, pokea uponyaji. Sasa taweza kusonga hivi kidogo, acha niweke mafuta huku. Hii mafuta mzee tutakuachia. Hii ukuwa kuna matatizo yoyote, Mafuta hii itakulinda na utaweza kupata nguvu. Umesikia mzee wangu? Na saa hii muda si mrefu unataka kupata nafuu na utaweza kuamuka. Ni sawa?
Asante.
Haya.
Asante.
Director, uchukue vizuri. Haya mzee, sasa saa hii nafikiria Mungu ameshafanya kazi yake. Sijui unajisikia aje ndani yako?
Nasikia vizuri sana, naanza kusikia nguvu iko.
Amen, amen. Sasa sijui tunaweza kujaribu kukuamsha kidogo. Ndio. Director, umechukua mguu vizuri. Tajaribu kumshika tumsaidie. Tajikaza tu baba. Leo utaamka kwa jina la Yesu Kristo, mkombozi wa maisha yetu.
Nipe fimbo. Nipe fimbo.
Mzee huyu ameweza kukaa hapa zaidi ya miaka 6 bila kuamka, na leo hii ndio hii anaamka.
Amen.
Amen, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Katika jina la Yesu.
Asante sana.
Tunamshukuru Mungu kwa
Asante sana Pastor.
Amen.
Asante sana Pastor.
miujiza zake.
Asante sana Pastor.
Karibu mzee.
Asante sana.
Watu wangu, kama mnavyoona, ndio.
Tunashukuru. Tumeshukuru Pastor kufika kwako.
Asante sana Pastor.
Tumeshukuru.
Asante sana Pastor.
Umeweza kuamka.
Asante sana Pastor.
Naam.
Asante sana Pastor.
Uchukue video vizuri maana msichana wake anaweza ona.
Asante sana Pastor.
Unajisikia aje mzee?
Naona nguvu.
Naam.
Naona nguvu inakuja.
Ulikuwa unaweza amka ukae hivyo?
Hapana.
Ulikuwa huwezi kuamka.
Nilikuwa siwezi kabisa.
Sasa si ujaribu kuamka peke yako tukuone. Maana watu wanataka kuona. Utajaribu tu kuamka peke yako, maana sasa hii natumaini nguvu uko nayo.
Niko nayo pa.
Naam. Amen. Mzee ameamka.
Mungu ainuliwe.
Naam. Sasa mzee, utaweza kutoa ushuhuda wako kidogo, tuambie umelala kwa muda gani?
Mimi nimegonjeka muda mrefu na siamkangi hapo, wakaniletea tu kitu na kulia hapo chini.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Na nimeshagonjeka zaidi miaka 3 yote kama niko hapo chini.
Pole.
Sasa hii ni mwaka wa 4. Kama ingeisha ingelikuwa imefika mwaka 4.
Naam. Lakini leo umeamka.
Leo nimeamka.
Mwenyezi Mungu akulinde, akuongoze. Kazi zako utaweza kufanya vizuri.
Asante sana Pastor.
Naomba tuweze kutembea pamoja.
Asante Pastor.
Tuweze kutembea pamoja. Maana natumai sasa uko sawa.
Asante Pastor. Asante Pastor.
Mguu ilikuwa haiwezi kukanyaga chini kabisa.
Ilikuwa haiwezi kabisa.
Na sasa unaweza achilia hiyo kidogo, hiyo rungu kidogo, tembee, maana watu wanataka kuona. Mama utachukua tu hiyo mshikie. Maana sasa hiyo unajua amepata nguvu.
Mungu anatenda.
Usiogope, unaweza tembea. Naam, watu wangu, kama venye mnaona mzee amepata nafuu. Alikuwa ameweza kulala kwa hiyo nyumba zaidi ya miaka 2-3, lakini leo hii vile mimi nimeweza kufika hapa, watu wangu ameweza kuamuka na anatembea. Na mama pia ametuambia ako na matatizo na ataweza kutembelea mama tuweze kujua nini na kusumbua.
Nitashukuru Pastor.
Naam.
Nitashukuru sana.
Asante. Pole pole sana mzee. Lakini leo uponyaji umepata. Sasa usikuwe na wasiwasi, maana kama Mungu ameweza kukuamusha na unatembea, basi nguvu utaipata na utaendelea na kazi zako zote, na siku nyingine tutakuja tena kukutembelea. Sawa?
Nipeko mahindi nipatieko pasta. Aenda kuleko kitu kidogo, sadaka nipeko kidogo.
Tashukuru.
Amen, amen, amen.
Oh, mmeniwekea mahindi.
Pastor, leo kutoka kwa sadaka.
Naam.
Amen, amen, amen.
Mi nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana.
Amen.
Mungu akubariki na Mungu akuzidishie na akupe nguvu na uzima, na utapona na hakuna kitu yoyote itaweza kukusumbua, hakuna ugonjwa wowote wa uchawi utaweza kukusumbua katika maisha yako. Utaweza kupona na utaamka, maana ulikuwa umefungwa na nguvu za giza. Amen.
Asante.
Sasa mimi kwa sababu ya wakati naomba niwaache niweze kurudi, maana watu ni wengi wenye wanaweza kusaidia. Tunashukuru kwa siku hii, na mama nitachukua muda nikuje nikutembelee, nikitembelea mzee nione hali yake,
Nitashukuru.
Asante Pastor.
lakini nimekuhakikishia kwamba hakuna ugonjwa itaweza kukusumbua.
Asante Pastor.
Amen.
Asante.
Asante.
Sasa mzee, si utanisaidia hii ya sauti? Utanisaidia tu na hii. Watu wangu, uchawi ni mbaya, uchawi ni mbaya watu wangu.
Asante.
Na kama vile mnaona mzee alikuwa ameweza kufungwa na uchawi kwa muda mrefu, alikuwa ameweza kulazwa chini na walikuwa wameweza kutumia mguu kumweka chini mzee huyu, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu uchawi huo tumeweza kuuondoa na mzee ndio huyo amepona na anatembea vizuri, na utakuwa na nguvu maisha yako yote. Amen.
Asante.
Ni sawa, sisi acha sisi tuende, sawa.
Asante.
Tumeshukuru.
Asante Pastor.
Haya, karibu.
Asante Pastor.
Kama kutakuwa kuna tatizo lolote mtanipigia simu mweze kuwasiliana na mimi, ni sawa?
Asante.
Haya, karibu. Asante. Watu wangu, kama mnavyoona mzee huyu tumeweza kumsaidia na amepona, na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Mzee huyu alikuwa amefungwa na uchawi kwa muda mrefu, lakini sasa leo ameweza kupona. Watu wangu, tutaweza kuweka mahindi tuliyopewa. Najua zawadi haiwezi kataa. Nashukuru sana.